Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ali Nadhir, kwa wasionifahamu Ali Nadhir. Huu ni ujumbe kutoka kwetu sisi manyumbani. Tuacheni uchawi. Uchawi sio lazima kumroga mtu. Uchawi ni ile mtu hapendi maendeleo ya mtu, huo ndio unaitwa uchawi bro. Inshallah khair. Wabillahi taufik. Nitakuangalia kwanza vipi mimi.
Haya ndio ongeza neno moja wawili. Changie.
Ngoja.
Bata wazee wakajalize basi.
Haya sawa.
Salamu alaykum. Wale takaribia baraza yenu. Wajua ule kijana pale ameonyesha mada pale. Wajua kuna kitu kime touch. Masala ya hasad kutoka kwa familia.
Sasa mada yenyewe hatujui Sheikh.
Ndio hiyo nakwambia hasad ndani ya familia kwa ufupi.
Si hasad vipi?
Ndio
Ndio swala bwana hizi bwana.
kwa ufupi hasad haswa angusha yani. Yataka sisi kwa promote vijana wetu. Sawa? Umeelewa hiyo?
Hasad iko.
Ndio zungumze basi.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bwana. Ona pale unaletwa mada nyingine ya hasad bwana. Hasad iko bwana. Kutoka enzi za masahaba hasad iko bwana. Kabisa tena sisi kwa sisi hasa hatupendani Sheikh, hasad zipo kabisa. Hatupendani kwa maendeleo, hatupendani kwa kila kitu Sheikh. Mwenye nacho hataki kumpasa kuwa nacho, na ambaye hana ndo ankosa kabisa. Kwa hiyo bwana, sisi taka tukae tupendane, tuache hii fikira za kwamba huyu ndugu yangu simpi, akipata huyu atapata, ataendelea, mimi tusiweni na fikira hizo Sheikh. Tupendane kama ndugu, kama jamii ya Kiislamu, kama maamrisho tulopewa. Tumepewa, tumeumbwa hapa kuja kupendana. Tumeumbwa hapa kuja kusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu. Anatufundisha kila kitu kwenye Qur'ani. Sawa? Kwa hiyo kila kitu twakijua, kuna mapenzi, kuna imani, kuna huruma, kuna kila kitu Sheikh. Hizi hasadi bwana si jambo zuri kwetu sisi hasa Waislamu. Tunataka tuwe ni makini sana. Mimi kama mimi naomba tuache hii mambo ya vijicho Sheikh, tupendaneni. Huu ndo wasia wangu, tupendaneni.
Ni vijana wengi ambao wana hamu yani wao wazungumzie kuhusu kitendo hiki kibaya ambacho kwamba leo kimepewa kipaumbele katika mitaa yetu, katika miji yetu, bali katika dunia nzima, bila hasa katika jamii zetu sisi wa pwani. Nacho ni kitendo au ni sifa ile ya alhasad, sifa ya hasad, hasad ambayo tena hata sikuwa ile hasad ya kuchukia ndani ya moyo peke yake, kwa sababu kuna hasad aina tatu. Kuna hasad yani daraja tatu. Daraja ya kwanza ni ile daraja ndogo ya mtu kuwa labda asikia uchungu kumwona mwenzake amefanikiwa, basi akawa tu wakereka ndani ya moyo wake, yani moyo wake ukawa unachomeka, anasikia dhiki, itakuwaje fulani apandishwe cheo, itakuwaje fulani apate kuliko mimi, itakuwaje fulani atangulizwe kuliko mimi, lakini likawa hilo linazunguka ndani ya moyo wake, yani linamchoma ndani kwa ndani. Hiyo ni aina ya hasad ya kwanza, daraja ya chini katika hasad. Na hasad aina ya pili ni ile kupanda daraja mpaka kafika sasa unazungumza haswa maneno ambayo kwamba yaonesha kwa wewe kuwa ni hasidi, unamhusudu yule ambaye kwamba umemkusudia kumhusudu. Lakini kuna hasad aina ya tatu, nayo ni hasad ya matendo, na hiyo ndio hasad ambayo kwamba wengi wetu wamefikia. Yani mtu yuko tayari kutoa roho ya mtu, yuko tayari kumroga mtu, yuko tayari yani kumfunga mtu amtilie fitna, yuko tayari afanye lolote, almuhimu mwenzake asifanikiwe. Kwa hivyo jambo kama hili limewafanya wengi ambao kwamba wanaonana na mimi huwa wanataka nizungumzie suala kama hili au kuwatahadharisha mandugu zetu kuhusu uovu kama huo. Mimi nasema tu ya kwamba ni tuikumbukeni tu ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tahasadu wala tadabaru wala tabaghadhu wakunu ibadallahi ikhwana. Ni mtume huyo anasema ya kuwa la tahasadu, musihusudiane, wala tadabaru, wala musiendiane kinyume, wala Tabaghadhu, wala musichukiane, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni ni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka sisi tuwe ndugu, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo fa aslihu baina akhwaikum. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tujaribuni yani kuondosha hasad, na tuwaona kwa hasadi sana kila anayekuja kuzungumzia suala kama hili, na mimi kuhusu masala ya hasad, kwa mimi mahusudio, basi utaona ile hasad toka majumbani mwetu, yani hasad toka nyumbani tu, yani kwa yule mwenye kuhusudiwa, bimaana yani tuhusudiana sisi kwa sisi, tena kuanzia pale nyumbani kabla hata hatujahusudiwa na watu wa mbali. Si mimi jamaa, yani nanukuu maneno ya vijana hao ambao kwamba wanaozungumza kuwa wanawashuku wenzao wanahusudu, basi wasema hasadi hii haswa zatoka ndani ya majumba yetu. Kwa hivyo tujaribuni yani kujirekebisha, na imani kuwa ujumbe kama huu utakuwa umefika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.